Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sasa akamwambia, bwana, mimi nina dinari 100, dirham 1000. Wakasafiri kupitia chombo. Imamu Bukhari tayari alishamdokeza mwanafunzi wake ya kwamba mimi nina dinari 1000. Wameenda wapo katikati mwa bahari, yule mwanafunzi wake akajifanya analia. Watu wanashangazwa, vipi? Imam Bukhari anamuuliza, vipi bwana? Hapana bwana, hivi. Watu wakamhoji, bwana vipi? Nimeibiwa. Umeibiwa? Hapa hapa umeibiwa? Eh, nimeibiwa. Shilingi ngapi? Dinari 1000. Cha kufanya walichoona kwamba hakuna njia nyingine, lazima tufanyeje? Tusachiane, kila mtu asachiwe mifukoni mwake ili iweze kupatikana dinari ngapi, dirham ngapi? Dirhamu 1000 ya huyu mwanafunzi wake Imam Bukhari rahimahullah. Imam Bukhari akaona sasa hapa nitafedheheka, maanake mimi ndiyo mwenye dirham 1000. Kwa hiyo na mimi nikibakia nazo nitaonekana mimi ndio nani? Ndio mwizi. Alichofanya yeye alitoa dirhamu 1000, alizitosa zote wapi? Baharini, ili asije akadhalilika kwamba yule mwanafunzi amemdhalilisha kwamba nini, amemuibia hela zake. Kwa hiyo mashallah, wanasemina wetu sio katika hao, wamekaa tulivu, wanaendana vizuri ili kwenda kufikia malengo yale ya kupata darasa bora. Allah akulipeni kila la kheri. Leo tumo ndani ya kipengele chetu cha nne, hoja namba 4 ambaye inasema kwa mujibu wa kitabu nilicho nacho ni nambari 89. Hoja namba 4 inasema ihraqu almasahif. Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alifanyaje? Alichoma msahafu. Ikumbukwe ya kwamba katika ile a'malul jalila allati qama biha as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ilikuwa ni jam'u al-Quran. Mtume Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika kazi muhimu na bora aliyosimama aliweza kuikusanya Qur'ani katika msahafu mmoja na visomo vyote 7 kwa pamoja. Sasa ulipokuja utawala wa Uthman ibn Affan, watu pakajitokeza ya kujitokeza, kama riwaya inavyoeleza, kadima Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu anasema aliwasili ala Uthmani, kwa nani? Kwa Uthman. Wa akhbarahu, akamweleza Hudhaifa, akamweleza nani? Uthman ibn Affan, anna an-nasa kad iftaraku fil Qur'an, watu wametofautiana katika Qur'ani. Wakhtalafu ikhtilafan shadida, si kutofautiana tu, bali tofauti iliyopo baina yao ni kubwa na ni kali mno. Hatta innahu yukhsha alaihim, kwamba imefikia wakati panahofiwa kwa wao, min alkufri bilquran, kwamba watakufurishana kupitia nini? Quran. Fatalaba min Uthmani an yajma'a nasa, akamshauri Uthmani ya kwamba awakusanye watu ala qira'atin wahida, katika kisomo kimoja, wa an yajma'a alqur'ana marratan thaniya, na Qur'ani anatakiwa ikusanye tena kwa mara nyingine. Maana awamu ya mwanzo ilisheheni visomo vyote 7, hivi sasa inatakiwa ikusanye iwe ndani ya kisomo kimoja. Rai ameileta nani? Hudhaifa ibn al-Yaman, baada ya kwamba kila mmoja kati ya wale alipoenda Yaman walikuwa akisema ya kwamba akimsikia mmoja wake anamwambia hadha ma qara'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi usomavyo sivyo alivyonisomea Mtume, hebu na wewe nisomee. Akimsikiliza anamwambia hadha ma qara'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ulivyonisomea pia sivyo alivyofanyaje alivyonisomea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa utaona namna gani watu walikuwa wanakiona ya kwamba kila mmoja yukhti'ul akhar, kila mmoja anamkosea mwenzake, anaona mwenzake hasomi vyema na yeye ndiyo anasoma vizuri. Fa amara Uthman bijam'i alqur'ani marratan thaniya, Uthmani akaamuru Qur'ani kusanywe kwa mara ya pili. Wa amara biihraki ma khalafahu, na akaamuru vinginevyo visomwe, vichomwe. Wa amara biihraki ma khalafahu, vile vinginevyo vyote vinatakiwa vifanyeje? Vichomwe na ubakie msahafu wa aina moja. Nataka kuchukua picha moja, jamu ya Abi Bakar na jamu ya nani? Uthman. Jamu Abu Bakar, ukusanyaji wa Abu Bakar una tofauti ifuatayo. Jambo la kwanza, bimashurati Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala, ilikuwa kupitia ushauri wa nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Nukta ya pili, kana khaufan min ad-daya, ilikuwa inahofiwa Qur'ani itafanyaje? Itapotea. Wadhalika ba'da an istaharra al-qatl ala al-qurra, na hii baada ya kwamba waliohifadhi Qur'ani ndio wengi wanauawa. Kwa hiyo hofu ilitanda kutokana hao wanafariki, Qur'ani itafanyaje? Itapotea. Lakini pia ilikuwa shamilan biwujuhi alqiraat, ilikuwa mesheni viraa vyote vile saba inapatikana. Huu ni ukusanyaji wa nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Wa amma jam' Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, ilikuwa bimashurati Hudhaifa ibn al-Yaman, kupitia ushauri wa nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Lakini khaufan min al-furqa, sababu iliyopelekea ilikuwa wanahofia nini? Umma usije ukafarakana. Kule iliyofiwa Qur'ani itafanyaje? Itapotea. Lakini nukta ya tatu ilikuwa yeye biqira'atin wahida, kwa kisomo cha aina hii moja. Kule kwa Abu Bakari visomo vya aina ngapi? Saba. Imani tumeelewana vizuri hapo. Na papo ndipo akakalifishwa Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu ili aweze kufanya zoezi hilo, kiasi ambacho ilifika mpaka aya moja imetafutwa maeneo mengine kote haipo, isipokuwa alikutana kwa Khuzaima bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Kila wanapoenda manake ile misahafu ya wakati ule, huyu kaandika hivi, huyu kaandika hivi, maanake huyu anachukua labda nusu kuanzia sura fulani kuendelea, na mwingine katika sura fulani kuendelea. Aya moja ilionekana kwa nani? Kwa Khuzaima bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Ni yule ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkomboa. Yani Mtume alikombolewa na nani? Khuzaima bin Thabit. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amenunua bidhaa kwa Myahudi. Aliponunua ile bidhaa kwa Myahudi akampatia kiasi chake ambacho cha gharama ya ile bidhaa aliyonunua. Baadaye bwana akawa anamdai Mtume, bwana naomba fedha yangu. Mtume anajua anafanyaje? Anamtania labda. Kumbe anakusudia, naomba hela yangu, naomba hela yangu. Basi nimekupa wewe. Hujanipa mimi hela yako. Naomba hela yangu. Bwana nimekupa ndugu yangu. Basi anafatana na Mtume tu paka anamdai tu. Paka ameenda katika halaiki ya umma, bado anang'ang'ana ya kwamba naomba nini? Naomba hela yangu. Nimekupa. Huyu bwana akasema, una ushahidi kwa ulinipa wewe? Shahidi wako alikuwa nani kama ulinipa? Akasimama Khuzaima bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi wa billahi, kweli amekupatia. Ndio bwana, fabuhita alladhi kafara. Baadaye baada ya bwana kuondoka, Mtume anauliza, wewe mbona umebeba ushahidi ambao wewe haupo? Akamwambia, mimi ninavyokujua wewe Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nimeamini kuwa wewe ni mkweli na wewe maneno yako yanatoka kwa Allah, sifikiri kama hujampa. Uliposema umempa, mimi nimeamini umempa.
Qur'ani ikasema minal mu'minina rijalun. Ndio hawa. Aya hii ilikuwa inamhusu nani? Khuzaima bin Thabit radhiyallahu ta'ala. Kwa hiyo Khuzaima ndipo ilienda kuonekana aya moja kwake yeye ambapo haikuwemo kwa masahaba wengine katika ile misahafu, sio kwa maana ya kwamba iliyohifadhiwa kuhifadhiwa kila mmoja alikuwemo nayo. Walmasahif allati ahrakaha Uthman fiha ashya mansukh tilawa, katika msahafu wa Uthmani alichochoma ilikuwemo ile msahafu ndani yake kuna aya ambazo zimefutwa kisomo. Sisi tunaamini ya kwamba zipo aya ambazo zimefutwa hukumu lakini maandishi yapo. Wala takrabu salata wa antum sukara, si ndivyo? Hivi sasa unaweza ukapiga mtindi wako alafu ukaja adhuhuri baadaye? Hapana. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Lakini hii aya mpaka leo ipo, watu wanapata fadhila ya kusoma. Tumeelewana eh? Lakini ipo ambaye mansukhu tilawa wa bakia alhukmu, imefutwa nini? Kisomo, maandishi hauwezi ukayaona hata siku moja, lakini hukumu ipo. Leo tukiulizana, nitafutieni aya inayosema yule mzinifu aliyooa na yule aliyoolewa hukumu yake ni nini? Apigwe mawe. Hayo aya utaipatia wapi? Huwezi ukaiona. Lakini masahaba alituambia, tulikuwa tukisoma ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya farjumuhuma nakala min Allah. Hii imefutwa nini? Tilawa, lakini hukumu imefanyaje? Imebaki. Sasa Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu, yeye ahraka Uthmanu fiha ashya'a min mansukh tilawa, ambazo zimefutwa nini? Tilawa, ambazo katika msahafu wa nani? Wa Abubakari, hizi aya zilifanyaje? Ziliwekwa. Tumeelewana sio? Wakati abkau baadhi sahaba, baadhi ya masahaba walizibakisha. Wa fiha tartibu suwar ala ghairi tartibu alladhi fi al-ardati al-akhira, lakini hata ule mpangilio wa zile sura, maana yake tartibu suwar amru tawqifi. Ndio maana unaweza kuikuta aya ya mwanzo, sura ya mwanzo kuteremka ni nini? Suratul Alaq, si ndivyo? Lakini katika utaratibu unaiona ipo wapi? Ha? Juzuu ya mwisho kabisa. Lakini ukitazama aya ya mwisho kushuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ipo wapi? Suratul Bakara, ambayo ndio sura ya mwanzo katika nini? Kumbe ndio aya ya mwisho kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo amru tawqifi, jambo la kupangilia sura aya ni jambo ambalo amelisimamia hilo Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mpangilio wa hizi sura ilikuwa ala ghairi tartibi alladhi, sio katika mpangilio ambao fil ardati al-akhira, ambapo alidhihirisha wale waliowasilisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya mwisho, sio huo. Mtume alikuwa na murajaa yeye mwenyewe wa kila mwaka, na hata mwaka aliyofariki Mtume alijiliwa na Jibrili mara ngapi? Mara mbili. Na hili ndilo ambalo likapata masali masahaba, yawaje mwaka huu Mtume mboni ipo hivi? Mboni Mtume mwaka huu Ramadhani ya mwaka huu amekaa siku 20 badala alikuwa anakaa al-ushru al-akhir, 10 la mwisho, mboni amekaa siku 20 mwaka huu? Hivi vilikuwa vyote ni viashiria ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atafanyaje? Anaondoka mwaka huu. Wa fi baadhi al-masahif tafsirati li baadhi as-sahaba, lakini baadhi ya misahafu kulikuwa pameingiliwa na nini? Na tafsiri za masahaba ambazo wakitafsiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika amara Uthman bi ihraki tilka al-masahif, Uthman alifanyaje? Aliamuru misahafu hiyo ichomwe. Wa kataba almushaf alwahid wa fihi alqiraat, akabakisha msahafu mmoja ndani yake kuna visomo. Walam yalghi alqiraati thabita ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakuamuru au hakufuta visomo vilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali yeye alichowakalifisha watu watumie kisomo hichi kimoja, kwa kuwa sio wajibu kwamba sote tusome visomo vyote kwa pamoja. Imekuja katika mlango wa nini? Wa taisiri almuslimin, kurahisishiwa Waislamu. Maanake kuna lahaja nyingine watu wengine inawapa tabu, akisoma hivi kwake inakuwa ni nini? Ni wepesi. Kwa ilikuwa ni kwamba hakufuta vile visomo, badala yake yeye alichotaka ni kwamba watu wasome kisomo cha aina moja, na ndipo ikaandikwa misahafu na nuskha ngapi? 8. Nuskha ngapi? 8. Mashafu al-Makki, mashafu al-Madani, mashafu al-Kufi, mashafu al-Basri, mashafu al-Shami na mashafu al-Imam. Hii misahafu ikasambazwa katika maeneo mbalimbali, na ndipo baadaye palipowasilishwa hii misahafu dhaharatil madaris at-tafsiriyya, ndipo madrasa zilidhihiri za watu kujifunza Qur'an. Utakuta Makka madrasatu Ibn Abbas, ukienda Iraq madrasa na nani? Abdullah ibn Mas'ud. Ukienda Madina madrasa Ubay ibn Ka'b. Kwa hiyo baadaye humo mote palipopelekwa hii misahafu ndipo dhaharatil madaris at-tafsiriyya wal jami'at wa ghairiha min at-ta'lim. Kwa hiyo hii ilikuwa ni jitihada za nani? Za Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema waqala ba'dhu ahli al-ilmi, wanawazuoni, bal taraka harfan, alibakisha kisomo cha aina hii moja fakat, wa huwa ma kana ala lisani Quraishi, na hiyo ndiyo iliyokuwa katika ile ndimi au lugha ya nini? Ya Kiquraishi. Qala Ibn Arabi rahimahullah, Ibn al-Arabi. Hawa wapo wawili jamani, Kuna Ibn al-Arabi al-mu'arraf bi al, huyu al-Maliki al-madhhabi as-Sunni al-manhaj, Maliki al-madhhab Sunni al-manhaj, huyu ambaye jina lake lina alif na lam, Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi, huyu ni mwanasunna aliyo bora, Maliki al-madhhab. Lakini kuna Ibn Arabi, huyu ni Sufi al-manhaj. Tumeelewana? Wapo wawili hao. Kuna mmoja ni sufi hasa khurafi mkubwa wa kutupa. Ni khurafi wa kutupa. Ukisikia Ibn Arabi ukisikia Ibn Arabi, sio kila Ibn Arabi ukamdhania huyu ambaye tunayemsema. Kuna Ibn Arabi as-Sufi al-manhaji, wao wazee wa Maulidi, kwa hiyo sio huyo. Huyu tunamzungumzia Ibn Arabi, Ibn al-Arabi al-Maliki al-Madhhabi Sunni al-Manhaj. Tayib, anasema an jam'i al-Quran wa ihraqi baqiyati al-masahif tilka hasanatuhu al-udhma, hili ndiyo jema lake lililokuwa kubwa alilolifanya nani? Uthman ibn Affan. Wa khaslatuhu al-kubra, lakini katika tabia zilizokuwa za hali ya juu za nani? Uthman ibn Affan. Fa innahu hasama al-khilafa, yeye amefanyaje? Ametatua mzozo. Katika lugha za kifiki kuna kitu kinaitwa yaminu, kuna zile aiman, yaminu al-istidhar, yaminu al-li'an, yaminu al-qasama, na kuna yaminu al-mutammima, na kuna yaminu al-hasima. Yamin al-hasima. Haya tuache, watakuja kuyazungumzia wahusika. Kwa hiyo tunazungumzia hasima. Kwa hiyo yeye alikuja jambo hili hasama al-khilaf, alitatua mgogoro. Wa hafidha Allahu al-Qur'ana ala yadayhi, hatimaye akailinda Allah Qur'ani yake kupitia mikono ya nani? Ya Uthman ibn Affan. Kwa hiyo ahlul ilmi wanamzungumzia hivyo, bali hata Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimpongeza kwa hii juhudi aliyoifanya. Alafu leo hao hao wanaodai kwamba wanatetea familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamkashifu kupitia hilo.
Mboni yule ambaye ndiyo mkubwa wenu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye mboni ampongeza, yawaje wewe unayofanyaje? Unayemponda huyo ambaye wewe unamtetea, si unamtetea familia ya Mtume ambaye ni nani? Ali ibn Abi Talib. Mboni huyo Ali yeye ndiyo ampongeza kwa vyema zaidi kwa hili alilolifanya. Mboni wewe uliokuja juzi unamponda, wewe na Ali nani aliyo bora? Fahadhihi manqibatu li Uthman, hii ni katika manaqib, katika zile sifa bora za nani? Za Uthman. Ja'aluha min masawi wa mathalibi, lakini wao walijalia ya kwamba haya ni katika mabaya ya nani? Ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Akasema wa man yakudha famin murrin maridhin, mtu kama atakuwa anasumbuliwa na maradhi ya mdomo, yajidu murra bihi almaa zulala, hata kama atapewa maji mazuri, yeye anaona yale maji ni ya nini? Ya uchungu. Mtu akiwa anaumwa malaria hivi, ukimpa kitu kina nini, ndio mwenyewe umepoteza nini? Umepoteza ladha. Yani kile kizuri pia anakiona ni nini? Kibaya. Kwa hiyo ndio hawa mabwana hata jema lolote walifanyalo hawa masahaba wa Mtume, kwao wao wanaona ni nini? Ni mabaya. Lakini lolote ambalo litamuhusu Ali kwao linakuwa ni nini? Ni jema. Hoja namba 5, dharbu Ibn Mas'udi hatta fataka am'aahu, amempiga Ibn Mas'udi paka ametoa nini? Mapafu yake, sijui maini yake yote amemsambaratisha. Wa dharaba Ammar bin Yasir hatta kasara adla'ahu, amempiga Ammar bin Yasir paka amemvunja nini? Uti wa mgongo. Wa hadha kadhibun. Sheikh anasema haya ni maneno ambayo ya nini? Ya uongo wa wazi kabisa. Walau fataka am'aa Ibn Mas'udi ma asha, mapafu na maini yote hayapo kweli, maisha yake angeendelea kweli? Ikiwa leo tu ini likisumbua mmoja, unawaishwa India mara moja, si ndivyo? Sasa yote hayo hayafanyi kazi, maisha ya mtu yanakuwaje? Maana yake haya ni maneno ambayo wameongopa wala kufikiria uongo wao ni nini. Fama fataka am'a Ibn Mas'udi wala kasara adla'a Ammar bin Yasir, wala kufanyaje? Hakumvunja mgongo nani? Ammar bin Yasir. Kwa hiyo haya nayo pia tunayajibu ya kwamba ni maneno ya uzushi na wala hayana uyakinifu wote, labda kuna tukio lolote ambalo limefanyaje, limetokea. Hoja namba 6. Hoja namba 6 anasema aziyadatu fil hima, Uthmani ameongeza mipaka. Kana lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hima wa qala innal hima hima Allahi wa rasuli. Mipaka ya Allah na mipaka ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tuliambiwa wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana nini? Ana mipaka yake. Haiwezekani mtawala atoke nchi nyingine aende katika nchi nyingine ajifanye na yeye ni nani? Ni mtawala wa hiyo nchi. Itakuwa sivyo. Haiwezekani wewe umekuja nyumba ya mtu alafu ufanyeje na wewe uwe mwenyeji pale? Hapana. Siku moja Al-Imam Sheikh Uthaymeen rahimahullah alikuwa anatoa darsa. Sasa alipokuwa anatoa darsa akaja mtu mzima hivi inshallah kama mgeni, akakaa katika darsa. Amejizoesha Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba kila baada ya darsa huwa yeye anafanyaje? Anauliza wanafunzi kupata ufahamu wake umekuwaje. Katika wale aliowauliza alimuuliza huyu mgeni. Katika wale aliowauliza alimuuliza nani? Mgeni. Sheikh Uthaymeen hajui kama yeye ni mgeni, hajui katika nini? Katika wanafunzi. Yule bwana akatoa illa mutaallilan bi dhaifihi biadami istijabati hadha sual.
Akatoa hoja kwamba mimi ni mgeni bwana shekhe bwana, wala sijui chochote. Sheikh Uthaymeen akaona fa inna adh-dhaifa ya'kulu at-ta'ama ma ahli al-baiti, fa inna adh-dhaifa ya'kulu at-ta'ama ma ahli al-baiti. Kanuni ya mgeni anapokuja huwa anakula na nani? Na wenyeji wake. Ndio shiriki kula na wenyeji, ujibu swali hilo. Kwa hiyo ni kuonesha ya kwamba ni nini? Sio kila mahala mtu atakuwa na uongozi unaenda kufanyaje? Unaweza ukafanya huko. Maana yake utawala una mipaka hapa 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 na hapa paka hapa. Wakad wadaa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala hima li ibli sadaqa, aliweka maeneo maalumu Umar, maeneo ambayo ya malisho ya nani? Ya wale wanyama wa Baitul Mal. Tumeelewana? Wazaka wale wanaopokea, maana yake watakaa hapa, watakula hapa. Tumeelewana? Wa wadaa lahum ardan khasa, akawawekea ardhi maalum, la yur'a fiha illa iblu sadaqa, hapachungwi hapo isipokuwa wanyama hao wa zaka wanaopokelewa kutoka kwa Waislamu. Wanyama wengineo sio malisho yao. Hata tasmana wa yastafida minha nasu, mpaka pale wanenepeane na waweze kunufaika watu. Falamma jaa Uthman, alipokuja Uthmani, wa kathrati sadaqat, sadaka kuwa ni nyingi, maana yake kundi la Waislamu limekuwa ni wengi, vipato vimeongezeka, si ndivyo? Maana yake na ile pato la kawaida la sadaka la zaka litafanyaje? Litaongezeka. Wawasaa alhima, akatanua wigo wa mpaka ili wanyama wale waweze kufanyaje? Waweze kupata malisho maeneo mapana zaidi. Fanakamu alayhi dhalika, wao walimtuhumu vibaya katika hilo. Ndio yale ya kina mama leo. Utamkuta mtu ana mke mmoja, ana wake wawili. Kule yule mke mwingine hana watoto, huyu mwingine ana watoto, kiasi ambacho anataka kufanya uadilifu kwa ile dhana yake, anasema yule kule kilo moja na huyu kilo. Sio uadilifu huo. Yule kule ana watoto, huyu hana watoto. Lakini mwanamke anaamini uadilifu ndio huo. Yule kule ukimpelekea kilo moja na mimi niletee kilo moja. Ukipeleka mchele kule na mimi niletee mchele. Yule kule robo ya mchele anakula, wewe robo ya mchele utakula? Kwa hiyo ndio hawa hawafikiria kwamba huyu aliyofanyaje? Aliyofanya mwanzo ilikuwa ni idadi ya wale wanyama ni wachache. Hivi sasa idadi ya wanyama imefanyaje? Imeongezeka. Kwa hiyo ndio maana akatanua wigo. Kwao limekuwa tatizo. Jamani, hawa watu wanatakiwa waelimishwe. Hawa watu wanatakiwa wafanyaje? Waelimishwe. Hili tunaloona sisi kama ni madogo hivi, hata hili kweli linahitajia darasa. Kwao linahitajia nini? Darasa hili. Sheikh Uthaymeen rahimahullah alikuwa anatoa darasa siku moja. Alipokuwa anatoa darasa, kuna mwanafunzi mmoja akauliza, hivi unaonaje nasikiliza Qur'ani katika ustuana? Musajjal fi ustuana, sikiliza katika CD hivi nasikiliza Qur'ani. Lakini ikafika yule msomaji akafika ayatu sujud, ayati nini, sijati atilawa. Je, ninaweza nikasujudu na mimi? Sheikh Uthaymeen rahimahullah akamwambia, naam, idha sajada musajjal. Kama CD naye itasujudu, basi nawe unaweza kufanyaje? Ukasujudu, wala hakuna tabu yote. Si unajitoa fahamu? Hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ile CD unaisikiliza naye itaenda Allahu Akbar ikaenda chini, basi na wewe piga rukuu yako kama sujudu yako bila tabu. Lakini kama haitaenda, maana yake huwezi ukafanyaje? Ukafanya sijati atilawa. Kwa hiyo hili unaloliona wewe ni dogo, kumbe kuna baadhi ya watu inaonekana ni nini? Ni kubwa. Hatta qila araaita ma hamaita min alhima Allahu adhina laka am ala Allahi taftari. Hivi unaona kama umechunga mipaka hapa eh? Hivi ni Allah aliyokuamuru ufanye hivi au wewe mwenyewe umejizulia, umemzulia Allah? Jamani, katika hili alihitaji hivyo lenyewe tu inatosha mahitaji eh? Ulikuwa na chumba kimoja wakati huo ukiwa na mke mmoja, sasa hivi una watoto wanne, Unalazimika uwe na chumba hicho hicho kimoja kweli? Eti Waislamu, ulikuwa na mke mmoja tu, huna mtoto. Hivi sasa mashaallah Allah amekupa neema ya kuwa na nini? Na watoto. Una watoto watano. Bado nataka ubakie? Hapana, nibakie na chumba kimoja kile kile. Hii akili haikubali kabisa. Akili ya kibinadamu haikubali hata kidogo. Fakala Uthman inna Umara hamal hima kabli li ibli sadaqa. Kabla yangu Umar aliweka mipaka ya nini? Ya hawa wanyama wa sadaka. Falamma wulitu, nilipotawalishwa mimi, niliposimbikwa mimi hichi kijiti kuwa ndiyo kiongozi, zadat iblu sadaqa, wale wanyama watu nao wapokea wa zaka wameongezeka, na bila shaka itaongezeka kutokana na miji ya Waislamu imefanyaje? Imetanuka. Fazidtu fil hima, mimi nikaongeza nini? Kaongeza ile mipaka. Al-ma'khadhu as-sabi', nikumbusha muda. Al-ma'khadh as-sabi', hoja ya saba. Hoja ya saba, al-itmamu fi safar, kukamilisha rakaa ndani ya nini? Katika msafiri. Msafiri amepewa ruhusa kadhaa. Moja, kula mchana wa Ramadhani. Pili, kufanyaje? Kupunguza sala. Tatu, kufanyaje? Kukusanya, si ndivyo? Ana taksir na ana jamaa, si ndivyo? Sasa wao wamemtuhumu nalo ya kwamba Uthmani yeye pale anaposafiri huwa apunguzi swala, yeye anafanyaje? Anakamilisha swala. Salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safari rak'atayn. Mtume alikuwa akisafiri huwa anasali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Wa salla Abu Bakar fi safari rak'atayn. Abu Bakar naye alisali rakaa ngapi? Mbili pale ambapo anaposafiri. Wa salla Umar fi safari rak'atayn. Wa salla Uthman sadra min khilafati fi safari rak'atayn. Mwanzoni mwa utawala wake aliswali rakaa mbili pale ambapo anapofanyaje? Anaposafiri. Wa thumma atamma fi safar, kisha baadaye akawa anafanyaje? Anakamilisha. Waljawabu huwa, jibu, tunajibu hoja hii ya kwamba alikuwa anakamilisha sala pindi pale ambapo anaposafiri. Awalan, hadhihi mas'ala fiqhiyya ijtihadiyya, ni mambo ya kifikihi, ni mambo ya jitihada. Fiha Uthman fa akhtaa fakana madha hadha idha kana akhtaa fi'lan. Tujalie kwamba Uthmani amekosea, ni jambo la nini? La kijitihada, yeye aliona inafaa, si ndivyo? Mwenye kujitahidi ana hali ngapi? Mbili. Maana yake atalipwa malipo ya jitihada yake, na atafanyaje? Kama atakuwa amepatia, atalipwa tena ujira mwingine wa kufanyaje? Wa kupatia. Na kama atakuwa amekosea, atalipwa ujira mmoja wa jitihada yake, na lile alilokosea atakuwa amefanyaje? Amesamehewa. Tatizo liko wapi? Wa hal hadha al-amru yubihu dama Uthman? Eti jambo hili ndio liwe halali kuhalalisha damu ya Uthmani na kumkashifu? Wa min al-ma'sumi ghayru rasul, wa man al-ma'sumi ghayru rasulillah, ni nani aliyokuwa hakosei zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umma huu? Thumma inna fi hadhihi al-mas'ala khilafan baina ahli al-ilmi, jambo hili lina tofauti baina ya wanawazuoni. Wa aktharu ahli al-ilmi ala anna al-qasra fi as-salah sunnatu mustahabba, wanawazuoni walio wengi wanaona kufanyaje jambo la kupunguza ndani ya sala kwa msafiri ni jambo la sunna, si jambo la nini, la wajibu. Fa idha kana Uthman fa'ala shay'an, ikiwa Uthman amefanya jambo hilo, fa huwa annahu taraka almustahabba faqat, ameacha nini? Ameacha sunna, sio kwa maana ameacha nini? Wajib. Wa fa'ala aljaiza, na akafanya lile linalofaa. Au taraka ar-rukhsa wa fa'ala al-azima, Au tafsiri nyingine, ameacha ruhusa na akafanyaje? Akatekeleza ile faradhi ya kawaida kama ilivyotokea kwa Ammar bin Yasir na Bilal bin Rabah. Ammari anaadhibiwa na Bilal bin Rabah anaadhibiwa. Ammari alikufuru kile alichokuja nacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kumuuliza Mtume, yawaje hali hii, nitakuwa nimetoka ndani ya imani? Kaambiwaje? Illa man ukriha wa kalbuhu mutmainnu ala al-iman. Wewe utakuwa umetekeleza ruhusa, faman ithurra ghaira baghin fala ithma alayhi. Lakini amma nani, Bilal bin Rabah pale alipokuwa akiadhibiwa, yeye alibakia na msimamo wake, ahad ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Tafsiri yake Bilali atakuwa amefata faradhi, ndiyo kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini Ammar bin Yasir atakuwa ametekeleza ruhusa. Kile alichokitekeleza alichokifanya sio kwa maana ndiyo sahihi, bali alikuwa amedharurika, hana njia nyingine zaidi ya kufanya hivyo. Tatizo liko wapi? Bali ni katika kumkashifu tu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Amma limadha atamma Uthman, ama swali la pili, kwa nini amekamilisha Uthman? Na ikiwa wao ndio viigizo vyema kwetu kwa kumfata kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakad qila li ahadi amraini, palisemwa katika hali mbili, moja mwa mambo mawili. Namba moja, liannahu taahalla ay tazawaja, alikuwa ameoa. Alikuwa amefanyaje? Ameoa fi Makka. Ameoa wapi? Makka. Fakana yara annahu fi baladihi, sasa akatafsiri kwamba yupo wapi? Yupo nyumbani kwake. Walidhalika atamma hunaka, kwa ajili hiyo ndio maana akafanyaje? Akakamilisha swala. Alijenga dhana ya kwamba ni nini? Yeye ni yupo nyumbani. Tumeelewana eh? Kile kumtengenezea dhana. Shekhe wangu mmoja alinukuu kitu kimoja, akimnukuu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim alikuwa anapita mtaani, alafu anatokea mtu anamtukana, anasema amuru wa yasubuni safihi. Napita mtaani alafu anakuta mpuuzi tu mmoja mmoja anafanyaje? Ananitukana. Wa qultu fi nafsi, lakini nakuja kusema katika nafsi yangu, yasubbu ghairi, atakuwa anamtukana nani? Mtu mwingine, sio Ibn al-Qayyim mimi. Kwani Ibn al-Qayyim mimi ndio jina hili nimelinunua? Hakuna Ibn al-Qayyim mwingine, atakuwa anamtukana nani? Mtu mwingine. Tafsiri yake ni nini? Alikuwa ile husnu dhanni, husnu adh-dhann. Ahlul ilmi wamemtengenezea dhana njema nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, ya kwamba alikuwa amekamilisha kwa sababu alikuwa ameoa mji wa Maka, na kwa tafsiri hiyo alijiona yupo nyumbani kwake, hana sababu ya kufanyaje? Kupunguza sala. Ya. Ama ya upande wa pili, innahu khashiya an yuftana al-a'rabu, alihofia wale Aarabu walioingia ndani ya dini ya Uislamu hivi sasa, wayarji'u ila biladihim, wasije wakarejea katika majumbani mwao, fayaksiruna salata hunaka, wakawa wanapunguza swala wakiamini swala inaswaliwa vile. Tumeelewana eh? Kulikuwa na watu wengine wamefanyaje? Ameambatana nao wamesilimu wakati huo, kwa hiyo wanajifunza Uislamu wakati huo. Sasa kama atakuwa anakamilisha, atakuwa anapunguza, wasibebe dhana swala ya adhuhuri ina rakaa ngapi? Mbili. Swala ya alasiri ina rakaa mbili, swala ya isha pia ina rakaa mbili. Alihofia isiwe ikawa hivyo, ndio maana akataka kukamilisha ili wanaporejea majumbani kwao waamini ya kwamba swala ya dhuhuri na rakaa nne, alasiri na rakaa nne, na isha na rakaa ngapi? Nne. Fa atamma hatta yubayyana lahum anna asla sala arba'a rakaat. Kwa hiyo akawa anakamilisha ili abainishe asili ya sala hizi ni rakaa ngapi? Rakaa nne. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala, lakini ukweli wa hayo Mwenyezi Mungu ndio nini Ajua. Kwa hiyo hii ndio husnu dhanni li ahli ilmi inda Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Dhana njema waliomtengenezea nani? Uthman ibn Affan, kukamilisha kwake sala kipindi ambacho anakuwa amefanyaje? Anasafiri. Wamemtengenezea dhana hiyo. Hawa ndio watu wema. Kwa nini wewe umtengenezee dhana mbaya? Walamma atammat Aisha fi safari qalu li Urwa, Aisha naye alikamilisha ndani ya safari, wakaenda kumwambia Urwa, madha aradat Aisha, Aisha anakusudia nini? Qala ta'awwalat kama ta'awwala Uthman ajma'in, falqasdu anna Uthman ta'awwala, kwamba naye pia kama vile ilivyodhaniwa kwa nani? Kwa Uthman, ndivyo ilivyodhaniwa kwa nani? Kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kipe kwa Alma, hoja namba 8 na hoja namba 9 na hoja namba 10 zinajibiwa kwa pamoja. Umeona eh? Na biidhnillahi ta'ala ndizo ambazo tutasimamia nazo, alafu tutakayofuata itakuwa ni ngwe ya jioni biidhnillahi ta'ala. Hoja namba ngapi? Namba 8, namba 9 na namba 10. Hoja ya kwanza, lam yahdhur Badran, vita vya Badri ya kufanyaje? Kuhudhuria. Wafarra yauma Uhdi, vita vya Uhdi katika wale waliopangwa juu, yeye alikimbia. Waghaba an bai'ati Ridwan idh yubayi'unaka tahta shajara, pale ambapo wanaafikiana katika ule mti, yeye kweli hakuwemo. Hoja zinajibika kama ifuatavyo. Waradu ala hadhihi fi sahih al-Bukhari. Imam al-Bukhari ana hadithi, ana tukio zima. An Uthman bin Mawhib qala jaa rajulun, kuna mtu mmoja alikuja min Misra, akitokea wapi? Misri, min ahli Masr. Fakala manil qaumu, kina nani nyie? Qalu Quraishu, sisi Makuraishi. Ametoka Misri huko amekuja wapi? Madina. Qala mani sheikhu fikum, mtu mzima wenu katika mji huu wa hapa Madina ni nani? Qalu Abdullah ibn Umar. Ni nani? Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma jamia. Fajaa li Abdullah ibn Umar, huyu bwana alienda kwa nani? Kwa Abdullah ibn Umar. Faqala ya ibn Umar, ewe ibn Umar, inni sailuka, mimi nakuuliza, an shay'in, kuhusiana na jambo, fahadithni anhu, nielezee. Faqala ta'lamu annahu taghayyaba, hal ta'lamu anna Uthmana farra yawma Uhud, unafahamu Uthman alikimbia vita vya Uhud? Qala na'am, ndio nafahamu. Faqala ta'lamu annahu taghayyaba an Badrin, unafahamu kuwa hakuwepo vita vya Badri? Abdullah ibn Umar akasema ndio najua mimi. Qala hal ta'lamu annahu taghayyaba an bai'ati Ridwan, unafahamu ya kwamba lile tukio la makubaliano lililofanyika chini ya mti kuwa yeye Uthman hakuwepo, unajua hilo? Sema naam, najua, wala sio geni hilo. Faqala al-Misri Allahu akbar, yani kwa maana anathibitisha lile nililokuwa nikisikia na nikiliamini ndivyo hivyo hivyo, kumbe si lolote si chochote Uthman. Yani dhahara al-haqqu alladhi yuridu, imedhihiri ile haki ambayo iliyokuwa yeye anafanyaje, anaifikiria kichwani mwake. Faqala lahu Abdullah ibn Umar ta'al ubayinu laka, njoo, inaonekana yeye ni juha, haujitambui wewe, umetoka Misri huko, inaonekana upo karibu na Mayahudi, Mayahudi washakuathiri wewe. Amma firaru yauma Uhdi, ama kukimbia kwake siku ya Uhdi, fa ashhadu, nashuhudia, anna Allah afa anhu, Mwenyezi Mungu mwenyewe amefanyaje? Amemsamehe. Wa ghafara lahu, kama qala tabaraka wa taala, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'ani innama istazallahum ash-shaytan, wale ambao waliokimbia siku ambayo ya makutano ya pande mbili, ambaye ndiyo yauma Uhdi, anasema hakika jambo hilo lilikuwa ni nini? Sheitani aliwafanyaje? Aliwatelezesha bibadhi ma kasabu, walakad afa Allahu anhum. Tazama, Ametumia wao Allah, akatumia lamu, akatumia kad. Hizi herufi zote hizi ni muakkadat. Hizi katika lugha ya Kiarabu zote wanaita nini? Muakkadat. Wau litakid, lam litakid na kad litakid. Lakini pia akatumia afallahu, fi'lu madhi. Akatumia nini? Fi'lu madhi pia ambaye inathibitisha zaidi. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuwa Allah amefanyaje? Amewasamehe. Afallahu anhu inna Allaha ghafurur rahim. Kwa hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anathibitisha amewafanyaje? Amewasamehe. Hilo unalizungumza halipo tena. Hoja ya kwanza amefanyaje hiyo? Mmemaliza eh? Firaru yauma Uhud. Tayari Mwenyezi Mungu alishawasamehe. Sema lingine. Wa amma taghayyubuhu an Badrin, ama ukosefu wake wa vita wa Badri, fa innahu kana tahtahu bintu Rasulillah, alikuwa chini ya mtoto wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni nani? Ummu Kulthum. Wa kanat maridha, alikuwa ni nani? Ni mgonjwa, na yeye ndiyo mume. Utaondokaje aliyakuwa mume mke wao anafanyaje? Aumwa. Faqala an-nabiyyu, Mtume akasema, inna laka ajra rajulin mimman shahida badran wa sahmuhu wa sahmu, wewe utakuwa na malipo ya yule ambaye ameshiriki nini? Vita vya Badri, hata kama hujafanyaje? Hujashiriki, na mshale wako ni huo. Na kweli Mtume alisema hadha sahmu Uthman. Hii ni tafsiri kwa maana ilikuwa ni ridhaa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini upande wa pili, hili jambo la vita wakati ule halikuwa ni jambo la wajibu, lilikuwa ni jambo la hiari. Kwanza hawakutoka kwa sababu ya kwenda kupigana, walitoka kwa sababu ya kwenda kuvamia msafara. Kwa ilikuwa ni jambo la nini? La hiari. Lilipotokea hili ikawa ni mengineyo tu, lakini alimtaka ridhaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akafanyaje? Akaridhia kubakia kwake nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Hoja namba 9 inakuwa imefanyaje? Imekwisha. Na hoja namba 10, wa amma taghayyubuhu an bai'ati ridwan, kukosekana kwake nini? Yale makubaliano yaliyofanyika chini ya nini? Chini ya mti. Falau kana ahadun a'azzu bi batni Makka min Uthman la ba'athahu makana, kama ingekuwa kuna mtu mwingine, mtu mkubwa mzito hasa zaidi ya Uthmani, angempa nafasi, angemtuma. Faba'athahu Rasulullah, Mtume akamtuma nani? Uthmani aende Maka. Wa kanat bai'atu ridwani ba'dama dhahaba ila Makka. Jambo moja ya Waislamu lazima mtulielewe. Mtume ametoka Madina anaelekea Maka ili akatekeleze ibada ya nini? Ya umra, si ndivyo? Watu wa Maka akaona mtume apeleke ujumbe ili isije kadhaniwa kwamba mtume anaenda kwa sababu ya vita. Anamwambia Umar, nenda. Umar anamwambia a, mimi nilivyo, mimi hamasa zangu nilivyo, nitampiga mtu huko. Mtume nani? Mtume Uthman. Anatuma Uthmani. Uthmani anaenda, taarifa zikavumwa, zinamfikia mtume, Uthmani ameuawa. Tumeelewana eh? Yule aliyemtuma amefanyaje? Ameuawa. Mtume akakaa na masahaba wake kushauriana, hili kosa lililotendeka tunalifanyaje? Ndipo akakaa chini ya mti kuafikiana, hapana, hatukubali na haya mauaji yaliyofanyika. Unataka yule aliyofariki awe hai? Eti jamani, tumekaa kikao kwa sababu ya yule aliyeuawa ili tukalipize damu ambayo iliyofanyaje, iliyokufa na kupotea bila hatia. Leo namtaka yeye awepo yule aliyokufa. Wewe una akili timamu wewe? Eh? Hii haingii akilini hata kidogo. Maanake hata mtoto mdogo sifikiri kama atafikiria hapo. Kikao chenyewe kimekaliwa kwa sababu yake, tena kwa sababu amefariki. Wewe unataka awe hai ashiriki ndani ya kikao? Tualike marehemu basi waliofariki katika vikao vyetu. Tayib. Kwa hiyo hoja hii anaijibu ya kwamba ba'athahu Rasulullah wa kanat bai'atu Ridwan ba'dama dhahaba Uthman ila Makkah, baada ya kwamba Uthmani ametumwa wapi?
Ametumwa Maka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, biyadihi yumna, akasema kwa mkono wake wa kulia Mtume, hadhihi yad Uthman, huu ni mkono wa nani? Wa Uthman. Faqala Ibn Umar, idhhabu biha alana ma'aka, nenda hivi sasa. Maana yake lile alilokuja nalo majibu yake yote matatu aliyafanyaje? Aliyapata kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu, naona muda wangu umetutupa mkono, kwa hiyo bado dakika 10. Shehe ananiambia bado dakika 10, dakika za nyongeza, lakini hadithi naiona tukianza hii ni ndefu. Hadithi iliyoanza naona ni ndefu, wacha nimpe fursa ajaye wa pili ili aanze kwa wakati, ili iwe faida kwa wengine. Wajazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.